Mheshimiwa Rais akatuletea bilioni 1 na milioni 590, madarasa yamejengwa, mmeona. Kosa la Mheshimiwa Rais liko wapi? Kosa la mbunge liko wapi? Kudai lami ije mpaka hapa, kuomba maji ya Ziwa Victoria yaletwe hapa. Jamani, mimi niwaombe, Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Swala la mnara, ametenga minara 7 itajengwa Ushetu. Niwaombe ndugu zangu, tunaelekea kwenye sensa ya watu na makazi. Mheshimiwa Rais anataka wananchi tuhesabiwe. Mheshimiwa Rais anataka idadi ya wananchi wake. Anapotaka hivyo mheshimiwa mwananchi kutaka idadi, anahitaji kusogeza huduma zaidi kwa wananchi. Inawezekana Isungasabo inatakiwa iwe vijiji viwili, atajuaje kama hatujahesabiwa? Inawezekana mwananchi anahitaji Buriaria ikiwe kijiji, atajuaje kama hatujui idadi ya wananchi? Inawezekana Ushetu ikawa na majimbo mawili, hasa atajuaje tusipohesabiwa? Kuna watu wanapita wanapotosha eti msihesabiwe, msihesabiwe. Wale waongo msiwasikilize. Jitokezeni wananchi wangu, mhesabiwe, muweze kusogezewa huduma nyingi na za msingi. Zamani hili lilikuwa jimbo moja tu la Kahama, mnasahau? Lilikuwa jimbo moja mpaka Kahama. Lakini baada ya sensa tukagawanywa kuwa Ushetu na kuwa Kahama. Ndio maana leo mna mbunge wenu hapa Msukuma kabisa amesimama hapa, anaitwa Cherehani. Kwa hiyo tunaendelea, tujitokeze kwa wingi, tuhesabiwe, tuwekewe makazi yetu. Wananchi viongozi wanapita, wapeni ushirikiano mkubwa. Tunahitaji Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asogeze huduma za msingi kwa wananchi wake, asogeze hospitali kwa wananchi wake, asogeze shule kwa wananchi wake, asogeze maji kwa wananchi wake, kwa sababu ataijua takwimu ya wananchi wake wa Tanzania, wakiwemo wa jimbo la Ushetu. Sungasabo oye! Mimi niwaombe, sisi wote ni Watanzania, tupendane bila kujali tofauti ya vyama vyetu. Vyama hivi ndugu zangu vinapita, lakini maisha yetu yatafanyaje? Yataendelea. Sungasabo oye! Swala la walimu shuleni, mwalimu wa kike ni mmoja tu. Naomba ndugu zangu nilichukue, nitalifanyia kazi, mtaona matokeo. Mheshimiwa Diwani, walimu watakuja hapa. Ndio maana nawaomba sana ushirikiano. Swala la boma pale, nitapita shuleni niyaone maboma yenu mlioyajenga. Kwanza hongereni sana wananchi wa Sungasabo, milioni 13 na laki nane mmejenga hapa, mmechanga milioni 13 na laki nane mmechanga kwa nguvu zenu, hongereni sana. Serikali ya Mama Samia imewaona. Tutamalizia majengo yenu pale, yatapauliwa yote, yatawekewa kila kitu na madawati ndani. Huyo ndo Mama Samia. Swala jingine limesemwa na wazee wangu hapa na mama yangu Mheshimiwa Diwani wa viti maalum, hakuna mkopo wowote uliokuja hapa kwa kina mama. Nangi mwapa ndiko mkopo? Mheshimiwa diwani, hamjapata mkopo hapa. Mheshimiwa, hujapata mkopo? Na kuahidi kwa kipindi hiki wananchi wako watapata mkopo kupitia vikundi hivyo viwili. Kaeni mkao wa kula sasa. Lakini niwaombe, mnapopata mkopo utumieni vizuri. Wananchi wengine wanapata mkopo, akichukua tu mkopo kesho anahama na nyumbani. Akina mama anapata mkopo anahama nyumbani, anarudi kwa mwanamume mwingine huko. Wengine wanazikimbia familia, anabadilika hata anashindwa kumsikiliza mume wake kwa sababu fedha ziko tayari kwenye akaunti yake. Naomba fedha unapozipata ndo ziongeze mahaba kwenye familia, ziongeze mapenzi kwenye familia. Nenda kanunue karanga, nenda kanunue mpunga, nenda kakusanye mahindi, weka store ndani. Bei ikipanda si utauza? Urudisha hela yao, unabaki na faida yao. Naomba mkopo mwingine. Kwa hiyo mimi niwaahidi watu wa Sunga, vikundi vyenu nitavisimamia vizuri na uhakika kabisa mtapata fedha, na muda si mrefu kwenye baraza linalokuja tutapitisha mikopo yenu. Hili nitalisimamia kama mbunge wenu. Sunga oye! Swala la sekondari, mmesema watoto wanaenda mbali mno. Sasa Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wangu wa kijiji, mpango wenu ni upi? Nilitamani niukute hapa kwamba sisi kijiji cha Sungasabo, ingawaje risala yenu nimeichukua, tumepanga eneo hili hapa, bajeti yetu ya ujenzi wa sekondari ni hii hapa, sisi tutajikusanya hiki hapa tuanze ujenzi wa sekondari. Kwanza hongereni kwa wazo zuri, na mimi wazo lenu nalisapoti. Katika pitapita zangu kwa mawaziri nitaanza kuwatafutia fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekondari, lakini kubwa sana nataka niwahakikishe tunapata fedha tujenge hosteli ya wasichana kwenye shule ya sekondari. Ni shule gani inaitwa? Uyogo Sekondari.
Ili tujiwekee hosteli, wawe wanalala pale pale badala ya kwenda kupanga. Wakati huo na nyinyi mpango wenu wa kujenga sekondari unaendelea, kwa sababu tuwezi kujenga sekondari kwa mwaka mmoja. Ndio chene wadogo bana. Huu ni mpango mkubwa, lakini cha kwanza tupate fedha kwa ajili ya bweni, hosteli ya wasichana pale. Hosteli ya wasichana ijengwe pale. Na niwaahidi tu kwamba nitaenda pia kuipitia sekondari. Takuja siku moja tuende kuikagua pale, tuongee na walimu, tuongee na wanafunzi. Sunga oye! Kwa hiyo mimi niwaombe wazazi wangu, niwaombe, nikitoka hapa ninakutana na DMO ambaye anasimamia vituo vyote. Nikitoka hapa nakutana na mkurugenzi, tukae tufanye mabadiliko makubwa kwenye zahanati. Wananchi mnalia sana, wananchi mnateseka sana. Kuwepo na madirisha ya wazee, madirisha yetu ya wazee, hata leo nimepita pale sijaona dirisha la wazee, ili kwa ajili unapofika mzee usipangwe foleni na wala usiombwe fedha, matibabu yako ni bure hapo. Na ile hospitali inayoijenga pale kuwepo na dirisha ya wazee. Mwiyo shika do baba mwashika na kubitilewa kujulagurwa. Kwa hiyo nikitoka hapa nikutane na DMO na mkurugenzi, bado hili tatizo lina changamoto sana kwenye jimbo la Ushetu, lakini yamepungua, sio kama ilivyokuwa.